Zahmid TV.
Deni kubwa sana katika masuala yetu ya Kiqur'ani, deni kubwa sana, na mnaodaiwa ni nyinyi. Sheikh Kudra upo? Mnaodaiwa ni nyinyi. Mmesoma, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewapeni hicho mlichokisoma, lakini kwanza muelewe, hamjasoma, hamjasoma. Sasa wengi tunakimbilia majukumu ya kiilmu na wakati ilmu yenyewe hatuna. Tunaubeba ushehe wakati ule ushehe wenyewe haujatufikia. Sisi walimu zenu tunauogopa ushehe, lakini nyinyi mko tayari kubeba dhima kubwa. Ni mimi ni imamu na khatibu wa msikiti, lakini ile ilmu ambayo ya kukufanya wewe uwe imamu na khatibu na msikiti hauna. Tusome, tusome. Mnaweza mkasoma kwa kiwango mlichokisoma, lakini bado hamjasoma. Kama sisi pale tukikaa tunakaa na miaka yetu mitatu, una muda uhifadhi Qur'ani, una muda hivi, hata kule kusoma kwenyewe hakujatulia. Umetoka pale umehifadhi Qur'ani, imekaa vizuri, sasa tafuta mwelekeo uliokuwa sawa sawa usome, alafu baadaye beba hayo majukumu ambayo uliokuwa nayo. Maneno haya yasiwapendeze, lakini ndio uhakika jinsi ulivyo. Kuna watu sasa hivi ni maimamu, mashehe, lakini hawezi kuwa na idara iliyokuwa nzuri ya kuendesha sehemu hii kwa kuwa ile ilmu hapo. Na mimi alinizindua ili niwazindue ndugu zangu, niwazindue watoto wangu. Tusomeni, tuishike Qur'ani tukiwa na ilmu, tuiendeshe, tuihamasishe, kwa sababu Qur'ani yenyewe inajitosheleza. Qur'ani wewe utake ustake, yenyewe inajitosheleza. Wewe ndio unaweza ukapata sharafu kwa Qur'ani kama utaipa haki yake. Kwa hiyo tusome vizuri ili tuweze kuchukua majukumu ambayo yalikuwa yako mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zahmid TV.